Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Ndege yenye watu 107 yaanguka katika makao ya watu nchini Pakistan muda mfupi kabla ya kutua. Rais Donald Trump asema kwamba shughuli za kawaida nchini Marekani haziwezi kufungwa tena hata kama kutatokea mlipuko mwingine wa virusi vya korona. Mazungumzo kuhusu bwawa la kuzalisha umeme la Ethiopia yatarajiwa kuanza tena kati ya wawakilishi wa Ethiopia, Sudan na Misri. Ni Jumaa nyingine mtazamaji, na kukaribisha kwa matangazo haya nusu saa kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Hewani ni Duniani Leo. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Abiria 99 na wafanyakazi 8 wanahofiwa kufa baada ya ndege ya shirika la taifa Pakistan iliyokuwa yakisafiri kutoka Lahore kuanguka karibu na uwanja wa ndege wa Karachi dakika chache kabla ya kutua. Vyombo vya habari vya Pakistani vinasema ndege hiyo ilikuwa aina ya Airbus A320. Ndege hiyo imeanguka katika sehemu wanaoishi idadi kubwa ya watu wa jina karibu na uwanja wa ndege wa Karachi. Nyumba kadhaa zimeteketea moto katika sehemu hiyo kufuatia ajali hiyo. Ukungu mzito wa moshi umeonekana angani kutoka sehemu ya ajali huku shughuli za uokoaji zikiendelea. Msemaji wa mamlaka ya safari za ndege nchini Pakistan, Abdul Sattar Khokhar, amethibitisha kutokea ajali hiyo. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba shughuli za kawaida hazitafungwa na watu kutakiwa kukaa nyumbani kwa mara ya pili hata kama kuna mlipuko mpya wa maambukizi ya virusi vya korona. Trump alisema hayo wakati wa ziara yake katika kiwanda cha kutengeneza magari cha Ford katika jimbo la Michigan ambacho sasa kinatengeneza vifaa maalum vinavyowasaidia wagonjwa kupumua. Amesema kwamba magavana wataendelea kufungua majimbo kutokana na shinikizo kutoka kwa raia.
I think that a lot of these states are going to, the ones that are sort of sticking to a certain very rigid pattern.
Ninadhani idadi kubwa ya majimbo ambayo bado yana masharti magumu ya kutofungua shughuli za kawaida yataondoa masharti hayo. Sidhani kwamba watu wataendelea kuvumilia. Hii ni nchi ambayo ni lazima ifungue shughuli za kawaida na tumefanya jambo lililo sawa. Tumeokoa maisha ya mamilioni ya watu.
Rais Trump aliulizwa kuhusu uwezekano wa kutokea maambukizi mapya ya virusi vya korona baada ya kufungua shughuli za kawaida. Amesema kwamba hilo linaweza kutokea, lakini hiyo siyo sababu ya kufunga shughuli za kawaida kwa mara ya pili. Ethiopia, Sudan na Misri zinatarajiwa kuanza tena mazungumzo kuhusu bwawa la kuzalisha umeme la Ethiopia lililojengwa kwa gharama ya dola bilioni 4 kwenye mto Nile linalokabiliwa na utata. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ameandika ujumbe wa Twitter kwamba mawaziri wa maji wa nchi hizo tatu watakutana kutafuta makubaliano ambayo kila nchi itapata haki yake inayostahili bila yeyote kupoteza chochote. Tarehe ya mkutano huo haijatangazwa. Bwawa hilo lipo karibu na mpaka wa Ethiopia na Sudan. Misri inayotegemea kwa asilimia 90 maji ya mto Nile ina wasiwasi kwamba kufunguliwa kwa bwawa hilo kutaathiri kiwango cha maji katika mto Nile. Ethiopia ilijiondoa katika mazungumzo yaliyokuwa yanasimamiwa na Marekani kuhusu bwawa hilo. Ethiopia ilishutumu Marekani kwa kukiuka jukumu lake kama mpatanishi asiyeegemea upande wowote kwa kusema kwamba ujenzi wa bwawa hilo haustahili kukamilika bila makubaliano. Ujenzi wa bwawa la Ethiopia ulianza mwaka 2011.
Mkuu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Malawi, Jane Ansah, amejiuzulu mwezi mmoja kabla ya marudio ya uchaguzi wa rais. Ansah alikabiliwa na upinzani mkubwa kutoka waandamanaji na vyama vya kisiasa kuacha madaraka kutokana na kasoro zilizotokea wakati wa uchaguzi wa awali uliofanyika mwaka jana, ikiwa ni pamoja na kufanya marekebisho kwenye vyeti vya kura. Mahakama ya Katiba ya Malawi iliamrisha matokeo ya uchaguzi huo kufutiliwa mbali baada ya kumpatia Rais Peter Mutharika ushindi wa muhula wake wa pili madarakani. Akihojiwa na televisheni ya taifa, Ansah amekanusha kwamba anaondoka kutokana na shinikizo lolote lile. Uchaguzi mpya utafanyika Juni 23.
Mamia wafanyakazi wa afya kutoka hospitali za umma nchini Brazil wameandamana katika mji mkuu wa Brasilia hii leo wakidai mishahara yao ya miezi iliyopita, wakisema kwamba hawajalipwa kwa miezi miwili, huku nchi hiyo ikitangaza idadi kubwa ya watu waliofariki kwa siku moja kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Wizara ya Afya ilitangaza jana kwamba watu 1188 wamefariki mnamo siku moja na kufikisha idadi ya watu waliofariki nchini humo kufikia 20,000. Kuna watu wengine vilevile walikuwa wakiandamana hii leo kutaka Rais Jair Bolsonaro kufunguliwa mashtaka kutokana na jinsi alivyoshughulikia janga la virusi vya korona. Kiongozi huyo ambaye hadi hivi karibuni hakupatia umuhimu mkubwa janga hilo ametangaza kwamba huenda akatia saini hii leo mswada wa sheria uliopitishwa na bunge mwezi uliopita juu ya mpango wa serikali kuu kusaidia baadhi za serikali za majimbo na miji ya nchi hiyo yenye thamani ya dola bilioni 10 ili kupambana na janga hilo. Waziri Mkuu wa China Li Keqiang ametangaza kwamba nchi yake itaendelea na mipango ya mageuzi na maendeleo ya kijamii na kuimarisha hali ya maisha ya wananchi wake alipokuwa anahutubia kikao cha tatu cha ufunguzi wa mkutano mkuu wa 13 wa Bunge la Taifa la Wananchi hii leo. Mkutano huo wa kila mwaka muhimu kabisa nchini humo unahudhuriwa na wajumbe 3,000 pamoja na Rais Xi Jinping. Ulianza kwa kutoa heshima kwa watu waliofariki kutokana na janga la korona na wale waliojitoa mhanga kupambana na janga hilo. Waziri Mkuu Keqiang aliahidi kuongeza matumizi ya serikali na kutoa fedha zaidi ili kusaidia uchumi, huku akisisitiza juhudi za kupambana na umaskini nchini humo na kusema kwamba serikali haitoweka kiwango cha ukuaji wa uzalishaji jumla wa nchi hiyo GDP mwaka huu kutokana na wasiwasi uliopo kuhusu janga la korona na hali ya uchumi ya dunia kwa ujumla. Kufuatana na ajenda ya mkutano wa bunge, watatathmini ripoti ya serikali iliyowasilishwa hii leo juu ya mpango wa maendeleo ya kiuchumi na jamii ya taifa kwa mwaka huu. Na karibu watu 13 wamefariki katika kaunti ya Garissa nchini Kenya kutokana na mlipuko wa kipindupindu kufuatia mvua nyingi na mafuriko. Wizara ya Afya imeripoti kwamba vifo viliripotiwa upande wa kaskazini mwa nchi kuanzia Garissa na kuenea Wajir, Turkana, Murang'a na Marsabit. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akizungumza kwenye televisheni ya NTV amesema mlipuko huu wa kipindupindu unatokana na mafuriko yaliyosababisha kuchafua mfumo wa maji katika kaunti hizo na kwamba walioathirika zaidi na ugonjwa huo ni watoto.
Maafisa wa usalama nchini Uganda wametuhumiwa kutumia nguvu kupita kiasi hasa dhidi ya wanasiasa wa upinzani wakati wa kutekeleza hatua za kufunga shughuli za kawaida kutokana na janga la virusi vya korona. Aprili 19, polisi walivamia nyumba ya mbunge Francis Zaake na kumkamata kwa tuhuma za kukaidi amri ya Rais Yoweri Museveni ya kutogawa chakula cha msaada kwa raia. Aliachiliwa wiki moja baadaye, lakini akiwa na makovu mwili mzima kutokana na kichapo. Ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika jijini Kampala, Uganda, Halima Athman, inasomwa na Patrick Nduwimana.
Mbunge Francis Zaake alionekana anatetemeka akielezea mateso yaliyofanyiwa akiwa mikononi mwa polisi. Maafisa wa polisi walivamia nyumba yake na kumkamata kwa kukiuka agizo la rais linalopiga marufuku wanasiasa kugawa chakula wakati shughuli zote zimefungwa kutokana na janga la COVID-19. Zaake anasema polisi walimfunga minyororo akiwa ndani ya gari lao na kumnyanyasa.
I lost my sight.
Nilipoteza uwezo wa kuona kabisa, sikuweza kuona chochote kwa sababu walitumia makopo mawili ya spray kuninyunyizia machoni.
Wakosoaji wanasema wanausalama wanatumia nguvu za kupindukia na huwalenga wapinzani wa kisiasa wa serikali wanapoimarisha hatua za kusitisha shughuli zote. Nicholas Opio ni wakili mtetezi wa haki za binadamu.
What is happening is anybody who
Kinachofanyika ni kwamba mtu yeyote anayetaka kuwajibika, iwe katika vyombo vya habari au mashirika ya kiraia, ananyamazishwa haraka, anakamatwa na kunyanyaswa. Kwa hiyo hatua zinazopelekea uwajibikaji zinasukumwa kando, wakati idara za serikali zinakuwa na ukandamizaji mkubwa na kutumia vitendo vya mateso.
Waziri wa mambo ya ndani Obiga Kania anadai bila ushahidi wowote kwamba inawezekana majeraha ya Zaake yalisababishwa na yeye mwenyewe. Msemaji wa polisi ya Uganda Fred Enanga Amesema uchunguzi kuhusu tuhuma za manyanyaso dhidi ya Zaake umeanzishwa.
A team of medical experts before he was
Kabla ya Zaake kuachiliwa kwa dhamana, wataalamu wa afya kutoka Wizara ya Afya walimpima na tunahitaji kujua matokeo ya ripoti yao. Iwapo matokeo yanaonyesha kulikuwepo na vitendo vya unyanyasaji, basi maafisa waliohusika watasimamishwa kazi na watafikishwa mahakamani kufunguliwa mashtaka.
Pamoja na hivyo, Zaake amewashtaki maafisa wa polisi waliomnyanyasa. Amemshtaki pia mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ya Uganda kwa kukiuka haki yake na kumvulia heshima na uhuru na kusababisha afanyiwe mateso. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Tukielekea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba kijana mmoja wa kundi la wanaharakati wa Lucha amefariki baada ya kupigwa risasi kichwani na polisi mjini Beni. Vijana hao walikuwa wakiandamana wakitaka amani mjini humo. Osteri Malivika anaripoti kutoka Goma.
Mmoja wa vijana wa kundi la wanaharakati la Lucha katika mji wa Beni, Kivu Kaskazini, hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ameuawa kwa risasi na polisi wakati alipokuwa akiandamana na wenzake hapo jana wakiomba amani eneo la Beni.
Katika maandamano hiyo polisi wakapiga marisasi, moja wetu akafariki hapo hapo na mba mbili kati ya memba wetu wakaumizwa na masasi na 22 wakafungwa na polisi yetu.
Japo walishambuliwa kwa risasi na mwenzao kuuliwa na wengine kujeruhiwa, vijana hao waliendelea na maandamano hadi ofisi ya meya ambako wameomba waliohusika na mauaji ya mwenzao wakamatwe na kufikishwa mahakamani, kwani waliandamana kwa amani. Tumezungumza naye Meshak Luhigo, mmoja wa familia ya Fredi Kambale.
Bara kifo ilinisumbua sana kuroho, sikuweza kuimaintenir ndani yangu, sikuwazie kama ndugu wangu wanaweza niacha tu. Alors ilikuwa difficile sana mi comprendre ile ziba na mia petit frère anakufa.
Kundi la Lucha liliandaa maandamano ya kupinga mashambulizi na mauaji ya kila siku yanayoendelea eneo la Beni, huku polisi wakisema hawana ruhusa ya kuandamana kwa sababu ya korona. Polisi wanasema askari waliohusika na mauaji wamekamatwa, huku pia wakisisitiza kuwa kundi hilo la wanaharakati lilivunja sheria na kuandamana. Oseri Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Mamia ya raia wakiwemo wafanyakazi watatu wa kutoa msaada wameuawa katika mashambulizi ya kikabila vijijini katika jimbo la Jonglei, Sudani Kusini. Makabiliano ya kikabila yamekuwa yakitokea katika jimbo la Jonglei kwa miongo kadhaa. Makabiliano yanasababishwa na umiliki wa ardhi pamoja na wizi wa mifugo. Machafuko yameongezeka katika miezi ya hivi karibuni baada ya serikali kuunda majimbo mapya 10 ikiwemo Jonglei, lakini ikashindwa kukubaliana kuhusu uteuzi wa magavana na hivyo kubaki bila uongozi. Kulingana na shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu, mapigano kati ya watu kutoka kabila la Lou Nuer na Mol yalianza Jumamosi karibu na mji wa Pierre na kupelekea mamia ya watu kujeruhiwa na maelfu kutoroka makwao. Kati ya waliokufa ni pamoja na mfanyakazi wa shirika la madaktari wasio na mipaka na wafanyakazi wengine wa shirika la Msalaba Mwekundu. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amekagua kiwango cha uharibifu kutokana na kimbunga kikubwa kilichopiga sehemu kubwa ya mashariki mwa jimbo la West Bengal siku ya Jumatano. Modi ametumia usafiri wa ndege ndogo kutazama uharibifu uliosababishwa na kimbunga Amphan ambao ni mbaya zaidi kuwahi kutokea kwa muda wa zaidi ya mwongo mmoja. Watu 80 wamekufa kutokana na kimbunga hicho. Maafisa wanasema idadi ya watu waliokufa inatarajiwa kuongezeka. Maafisa wa uokoaji wanasema kwamba hatua ya kuwahamisha zaidi ya watu milioni 3 iliyochukuliwa kabla ya kimbunga Amphan kutua sehemu hiyo ilisaidia sana kuokoa maisha. Modi ameahidi kuchukua hatua zote zinazowezekana kurejesha sehemu hiyo katika hali ya kawaida. Uharibifu mkubwa umetokea kwa miundo msingi, nyumba, mimea shambani na mifugo. Modi ametangaza kutenga kiasi cha dola milioni 131 kwa ajili ya kusaidia jimbo hilo. Taarifa hiyo inatufikisha mwisho mwa sehemu ya kwanza ya Duniani Leo. Tunarejea baada ya mapumziko mafupi.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mimi ni Kenneth Bwire. Marekani na Sudan zimekubaliana kuhusu mwelekeo utakaochukuliwa kuhusu mazungumzo ya baadaye kuhusiana na madai yanayohusiana na shambulizi lililotekelezwa na kundi la kigaidi la Al-Qaeda katika balozi za Marekani nchini Kenya na Tanzania mwaka 1998. Hayo ni kulingana na afisa wa ngazi ya juu katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani anayesimamia masuala ya Afrika. Tibor Nagy, waziri msaidizi wa masuala ya Afrika, amesema kwamba makubaliano ya mwisho yataonyesha hatua ya Sudan kukubali kulipa fidia raia wasio wa Marekani waliokufa au kujeruhiwa katika shambulizi hizo. Matamshi yake yanajiri siku chache baada ya mahakama kuu nchini Marekani kuamua kwamba nchi hiyo haiwezi kuepuka kushtakiwa kwa kuzembea katika shambulizi la mwaka 1998 lililotekelezwa na kundi la kigaidi la Al-Qaeda na kuua watu 224. Uamuzi huo wa mahakama unaweka kiasi cha dola milioni 826 kati ya jumla ya dola bilioni 4.3 kama fidia. Nagy hajataja kiasi cha pesa kinachostahili kutolewa kama fidia, lakini amesema hili litajadiliwa na yaliyojadiliwa kufikia sasa hayawezi kuwekwa hadharani. Swala hilo ni muhimu katika juhudi za kuboresha uhusiano kati ya Marekani na Sudan ambao umekuwa mbaya kwa miongo kadhaa. Wakati mwezi mtukufu wa Ramadhan unafika ukingoni, waumini wa dini ya Kiislamu wanaeleza hisia za upweke walipokuwa katika kipindi cha mfungo kwa mwezi mzima. Kwa kawaida, wakati wa mwezi wa Ramadhan, Waislamu hujumuika pamoja na kutembeleana. Mwandishi wetu wa Nairobi, Hubbah Abdi, amekutana na familia moja jijini Nairobi na kuandaa ripoti ifuatayo.
Ikiwa ndio mwezi mtukufu wa Ramadhani unaelekea kukamilika wikendi hii, familia ya Murad Swale inaipa buriani kwa hisia mchanganyiko. Huu ulikuwa ni mwezi wa kuwasaidia wasiojiweza na kula pamoja na watu maskini, lakini tamaduni hiyo imebadilika mwaka huu kutokana na janga la korona. Murad Swale, mkazi wa Embakasi jijini Nairobi, anasema
Based on our Islamic tradition, we are encouraged in the month of Ramadan.
Kulingana na tamaduni ya Kiislamu, tunahimizwa hasa mwezi wa Ramadhani kutoa sadaka kwa wasiojiweza, lakini mwezi huu imekuwa ngumu kuwasaidia watu maskini kutokana na janga la korona, kwa sababu hatuwezi kwenda nje wala kutangamana na wasiojiweza, na kwa hakika sijui mwezi huu watu maskini wamefanikiwa vipi.
Murad amelazimika kukaa nyumbani pamoja na familia yake kutokana na agizo la kukaa nyumbani iliyotolewa na Wizara ya Afya kama njia ya kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Muda huu angekuwa msikitini kwa ibada zaidi, ila amejipata jikoni akimsaidia mkewe kwa kutayarisha chakula cha futari.
The COVID-19 has also brought a positive impact in our
Janga la korona pia limechangia jambo la heri, hasa wakati huu ambapo waume zetu hawaendi kazini, wako nyumbani. Kabla walikuwa wanakuja nyumbani baada ya mwadhini, wanafika wanakuta kila kitu kiko sawa, hawajui tumepitia nini. Sasa yuko nyumbani ananisaidia.
Coronavirus has made us to stay home, help our wives.
Janga la korona limesababisha sisi kuwa nyumbani na kuwasaidia wake zetu katika kupika, na ni jambo nzuri, kwani imetufanya kuhisi jinsi wake zetu wanahisi wanapopika ili hali wamefunga.
Kwa watu kama Murad na familia yake waliozoea kupata futari na watu wengi na familia na majirani, muda wa kufungua saumu unapowadia, hisia tofauti zinawajia wakiwa mezani, ni wao tu pamoja na wanao.
Walid, put some food and eat. Start eating, please.
Kwa Murad, hii ikiwa ni fursa ya kipekee kuwa na familia yake wakati wa mwezi wa Ramadhan, ila kwa mkewe Sakina, pamoja na kufurahi kuwa na familia yake, lakini pia anaingiwa na huzuni kwani hakuna wa kuwatembelea ili kujumuika pamoja.
Previously, we are used in eating at the mat down here.
Kabla tulikuwa tunakula kwenye mkeka hapa chini, lakini sasa tumelazimika kila mtu kula kivyake. Mimi na familia yangu hakuna wageni ila sisi tu.
Alhamdulillah, this Ramadan we are able to.
Nashukuru Mungu kwa kuwa huu mwezi wa Ramadhani tumefungua pamoja na familia zetu, kwa sababu tumetakiwa kufanya kazi nyumbani. Kama ingekuwa korona, basi ningekuwa bado kazini.
Murad anaongoza familia yake kwa ibada magharibi nyumbani. Hali hii Ikiwa ndivyo itakavyokuwa wakati wa sherehe za Eid, ataongoza familia yake kwa ibada hiyo, kwani hakuna kwenda msikitini wala kutangamana ili kuzuia kuenea kwa virusi. Mwezi wa Ramadhani unakamilika na hisia tofauti mwaka huu. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Huku waumini wa dini ya Kiislamu wakijiandaa kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitri ambayo iko tofauti mwaka huu kutokana na janga la virusi vya korona, VOA imezungumza na Waislamu kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni kujua namna Ramadhan ilivyokuwa na vile wanavyomaliza mfungo wa Ramadhan mwaka huu.
It's Ramadan 2020.
For me, it's a month where I am able to
Kwangu mimi ni mwezi ambao najaribu kujitathmini na kujirudi kiimani na kutumia muda mwingi na wapendwa wangu na marafiki na kuwafahamu watu katika jamii yangu na mchanganyiko wa matukio na kuhudhuria shughuli za futari na uchangishaji fedha.
I miss all of my friends. I miss the social activities.
Nawakumbuka marafiki zangu wote na wamisi wote.
I miss my sports life.
Mara nyingine najihisi kwamba COVID-19 ikiwa si tena dharura, nataka nimkumbatie kila mtu.
So I miss them a lot. That sometimes I'm feeling that once the
Hapa mitaa ni mitupu, hakuna mawasiliano kati ya watu kama mwaka jana na mwaka mwingine kabla. Mimi kwa mfano nafanya kazi ya biashara ya usafiri. Kwa hakika kazi yangu imesimama kwa muda kwa vile viwanja vyote vya ndege vimefungwa.
Ramadhani hii ni ngumu sana. Kuna shughuli chache, fedha kidogo, hakuna ajira. Familia yangu inaathirika na dunia nzima kwa ujumla.
Karena COVID terbatas.
Kutokana na COVID-19 tumewekewa masharti ya kufanya shughuli nje ya nyumba zetu. Kwa hiyo tumebuni masomo ya Quran kwa njia ya mtandao. Imebainika kuwa masomo haya yamevunja vikwazo vya kijiografia, kwa hiyo tunaweza kuwafikia washiriki wengi zaidi kote Indonesia.
The lockdown has kept me closer to my family.
Amri ya watu kubaki nyumbani imenisababisha kuwa karibu zaidi na familia yangu. Niko karibu na watoto wangu hivi sasa kuliko nilivyokuwa katika hali ya kawaida. Ninafanya kazi Kaduna, na hivyo hii leo kawaida ningelikuwa Kaduna.
We're just trying to have
Leo hii tunajaribu kuwa na Ramadhani ya kawaida tuliyoizoea. Tunaomba Mungu alete kheri kwa kila mtu.
तो मेरी एक माह से कम की एक बेटी है खैर से।
Nina binti ambaye hajafikisha hata mwezi mmoja. Inabidi nimfanye awe salama na mimi mwenyewe kujiweka salama. Kwa maana hiyo nimeamua kusali tarawehe na swala nyingine hapa hapa nyumbani.
Imetulazimu kushirikiana futari tangu Ramadhani imeanza kwa sababu bei za chakula zimepanda sana na hatuwezi kumudu kununua chakula cha kutosha kwa Ramadhani, lakini tuna furaha kubwa kushirikiana kwa njia ya kidugu.
Naam, karibu katika michezo ya duniani leo, na moja kwa moja tunaanzia kuangazia Tokyo 2020 ambapo kiongozi mwandamizi wa Olimpiki ametoa tahadhari ya kufanyika kwa michezo ya Tokyo iliyoahirishwa mpaka mwakani kwamba inakabiliwa na tatizo kubwa kwa tishio la uwezekano wa chanjo ya virusi vya korona kutopatikana. John Coates ambaye anasimamia Tokyo 2020 kutoka kamati ya kimataifa ya Olimpiki ameeleza kwamba maafisa watafanya maamuzi mwezi Oktoba ya namna ya michezo hiyo itakavyoathiriwa na janga la afya endapo itaendelea hapo Julai 2021. Ameuelezea mkutano ulioandaliwa na chombo kikubwa cha habari cha Australia News Corp kwamba waziri mkuu wa Japan Shinzo Abe amekuwa muwazi kwa kueleza hayupo tayari kuona Olimpiki inaahirishwa kwa mara ya pili Bila ya kuwepo kwa usalama wa chanjo kwa wote, kutakuwa na changamoto kubwa katika kuwachanja maelfu ya watu kutoka sehemu mbalimbali duniani na suala hilo kuleta changamoto. Kiungo mkabaji wa klabu ya Chelsea ya Uingereza mwenye asili ya Ufaransa N'Golo Kante ameruhusiwa kutorejea katika klabu yake ambayo inarejea uwanjani kufanya mazoezi kutokana na hofu ya virusi vya korona. Mshindi huyo wa kombe la dunia alijiunga na kikosi cha kocha mkuu wa Chelsea Frank Lampard siku ya Jumanne kuanza mazoezi kufuatia uamuzi wa ligi ya Uingereza kuamua kuanza kwa mazoezi yatakayozingatia kanuni za wachezaji kutoshiriki mazoezi kwa kutokaribiana. Lakini mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 sasa alikosa mazoezi ya Jumatano yaliyofanyika katika vikundi vidogo, ambapo taarifa iliyotolewa na klabu hiyo inaeleza kwamba kocha wake Lampard alimpatia baraka zote za kutofanya mazoezi na wenzie na kubaki nyumbani. Kante ambaye hakukutwa na virusi hivyo katika vipimo vya kwanza vya wiki hii, inaelezwa kwamba bado hajawa na uhakika wa usalama wake kufanya mazoezi na wachezaji wenzake wakati virusi vikiwa havijapunguza kasi nchini Uingereza. Mchezaji nyota wa ligi ya American Football NFL Tom Brady, hadithi yake ya ushiriki mara 9 wa Super Bowl akiwa na timu ya New England Patriots itakuwa katika mfululizo wa makala maalum za kituo cha utangazaji wa habari za michezo cha Marekani ESPN. Sehemu 9 za mfululizo wa makala hizo zinajumuisha kuangalia mtazamo wa Tom Brady na mataji 6 ya NFL, vilevile michezo mitatu ya Super Bowl. Itakuwa ni nafasi muhimu kwa kufahamu yaliyotokea kwa mchezaji huyo mwenye usiri ambaye ameondoka katika timu hiyo ya New England mwaka huu baada ya kucheza kwa misimu 20 na sasa amehamia timu ya Tampa Bay. Na ligi ya Ujerumani Bundesliga inaendelea leo na wikendi hii ikiwa ni ligi pekee kubwa barani Ulaya inayopigwa katika kipindi hiki cha janga kubwa la kidunia la virusi vya korona. Michezo mikubwa inayosubiriwa kwa hamu ni inayohusu timu zenye kufukuzia ubingwa za Bayern Munich na Borussia Dortmund. Dortmund watakabiliana na Wolfsburg ambayo inaendelea kuboreka na kufikia katika nafasi ya 6 ya ligi, ambapo kwa upande mwingine timu ya Eintracht Frankfurt inaweza ikajikuta katika wakati mgumu itakapokabiliana na Bayern Munich ambayo haipo tayari kupoteza mchezo wowote na kuacha wazi njia ya kuelekea kupata ubingwa. Michezo ya mwisho wa juma hili kwa timu hizo zilizopo katika nafasi ya kwanza na pili ndiyo inayowasubirisha kwa hamu mashabiki wa soka duniani kote, hasa wa ligi ya Bundesliga. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo.
Hadi hapo ndiyo tunakamilisha Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tukutakie usiku mwema. Mimi ni Kenneth Bwire.